Say nay. The ayes have it.
Katika harakati za kupambana na pombe haramu katika kaunti ya Murang'a, viongozi wa kaunti hiyo wamewataka maafisa wa polisi kufanya msako ili kuwanasa wauzaji na watumiaji wa pombe haramu katika eneo hilo. Wakizungumza katika hafla kuwainua kina mama eneo bunge la Maragua, mwakilishi wa kike Betty Maina anasema kwamba kuna ongezeko la matumizi ya pombe haramu, hali hiyo ikiwaathiri vijana na kudunisha msingi ya familia. Aidha, wamehimiza kufunguliwa kwa mpango wa nyumba kumi katika kupiga jeki juhudi za kupambana na utumizi wa pombe haramu katika kaunti hiyo.
Hii maneno ya pombe haramu tumeongea sana, na sasa tutaomba waziri wa wizara ya undani, Interior, CS Murkomen, if they want to conduct a serious crackdown, they have all the energy, the time, the framework, the equipment and the manpower. Mnanielewa? Waziri akisema atapambana na pombe haramu, atapambana nayo.
Lakini bado tukipigana na hiyo pombe area ya Kabiti ambayo ndio iko mwisho wa Murang'a South Maragua constituency, bado tuko na pombe inatoka upande wa Majoice huko na huko ni Machakos County. Si mara moja nimeongea na my counterpart, my colleague constituency ambao tumepakana nayo hapa, tupigane na pombe na tupigane na dawa za kulevya.
Tunaomba uungaji mkono wenu ndio tuweze kupigana na hilo jambo, kwa sababu tunajua hakuna jamii yoyote ambayo inaweza kuendelea kama iko na shida ya madawa ya kulevya na kama iko na shida ya pombe haramu.
Wawakilishi wa wadi wa bunge la kaunti ya Isiolo walifanya kikao cha